Wanampanda mbele ya madhabahu ya Bwana. Amen. Wache isimame tu hapo. Moja hata yani dhabihu iburukiri ikae karibu madhabahu. Unakochoa. Haya, ikikochoa maana yake hapo vitu vitakuwa vinaletwa hapo kwenye madhabahu, si ndio? Haya. Haya. Ya mikono yenu. Na hivi vitu vinatakiwa tuwafanyie watoto wetu. Kuna siku yetu tuliwaambia wakati wa Shilo, mlete mje mkomboe watoto wenu. First born ni lango. Kama huyu sasa hivi ni lango. Hasa anasimamishwa mbele za Bwana. Amen. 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 Nipe ya mtoto kwanza. Kwa nani? Ne? Anaitwa Dines. Dines, tulisema nini Dines siku ile ya mene nilisema? Zawadi kutoka kwa Mungu. Amen. Ukweli hii ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Wakati tunawaambia muende naming ceremony mnakataa. Lakini mchungaji, mimi nilifunuliwa. Maana watu wengi hawajui uzuri wa kwenda naming na kumbariki mtoto kama huyu. Kuna vitu unakosa. Unapuuzia puuzia tu unakosa tu. Na hiyo ni kutokulitenda neno, kutokutenda neno. Nimesema tuende tuwabariki hao watoto. Wewe ukitangaziwa hautaki kwenda kubariki watoto. Ni makosa kabisa. Haya tumbariki. Shikilia sasa, shika hii ni sehemu ya kamba hivi, shikilia. Wote nataka chini hivi. Sasa kundo tiko hata umeona imeanza. Haya tunyooshe mikono hapo kanisa. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, mtoto Daines tumlete mkono mwako. Unapolia hivi mtoto huyu unalia, unajitenga na mizimu ambayo ilizuia watoto wachanga, watoto wa kiume, watoto wa kike. Wilfred, kuanzia leo mtoto yale ambayo ilikuwa imekushikilia baba yako amekuleta wakiwa na kina Manyinga, wamekuleta na huyu mbuzi, umesimikwa kuanzia leo, umepandwa katika madhabahu ya Bwana. Mizimu ya kuua watoto, mizimu ya kuzuia, mizimu ya wachawi waliozuia tumbo la mama ya Isiri, kwa ajili ya Yesu Kristo, kuanzia leo tunawakatakata, tunakatakata madawa yenu, tunakatakata mizimu yenu, toka kwa Yesu Kristo. Katika naachilia moto, naachilia moto, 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 moto. Malaika wa vita, pambana, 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 pigania Isiri. Kuanzia leo mtoto amezaliwa na hatakuwa kama vile baba yake alikuwa, hakuna mwingine alimfuata. Kuanzia leo tunatangaza ya kwamba watoto wa kiume, watoto wa kike watakufuata ile mtoto katika jina la Yesu. Wale watoto walizuiliwa katika tumbo la mama yake na baba yake, tunawafungulia wazaliwa wakati wa Isiri katika jina la Yesu. Watoto bora, watoto wenye akili nzuri, watoto ambao watashinda majira yote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana tunakushukuru ewe mtoto Dainas na kuweka umesimikwa na wazazi wako, na mimi kuhani nimekupokea katika madhabahu haya ya kwamba utaishi vizuri, utakuwa vizuri, utakuwa mtoto wa maana kwa wakati wako kwa jina la Yesu. Na tunatangaza leo ya kwamba kuna wa kike na wa kiume watakufuata nyuma yako kulingana na idadi ile ambayo watataka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana umeaibisha wachawi, umeaibisha waganga, umeaibisha mizimu, umeaibisha utasa, umeaibisha vifungo vyote ambavyo vilikuwa vimefungwa, umeviepusha katika Yesu Kristo. Kwa mafuta haya ambayo nimekupaka, ewe mtoto, nira zote zikatike, nira zote zikatike, nira zote zilegezwe. Ubarikiwe, ubarikiwe. Nimempokea huyu sadaka katika madhabahu haya Baba, vile amekojoa hapa na amepupu hapa, tunaomba wewe mtoto utakuwa ni mtoto ambao utaleta vitu katika madhabahu, utakuwa mkarimu, utalitenda neno la Bwana katika wakati wako na katika majira yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nimekutenganisha na mizimu, ninaita baraka zako kutoka mashariki na magharibi na kaskazini ziweze kukupata. Kila mshale ambao utainuka kinyume chako utamezwa na damu ya Yesu. Mshale wa magonjwa Mishale ya wachawi, mishale ya kunena maneno mabaya, mishale ya damu ya baba yako, mishale ya damu ya mama yako, mishale ya kijiji, mishale ya hewa, mishale ya maji, utaishinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Unacheka, unacheka, ya. Hebu ona vile anacheka. Ya.